Lini tena utatupigia simu? Nikamwambia siku yote ile nitakushtueni bwana, ndugu zangu. Hapo amani Kadiole bwana. Mwambie Adamu hapa kugeshi 300. Nikamwambia mwenyewe anasikia Adamu. Hapoa bwana, poa. Basi uzima wa Adamu ananigea 300. Nikamwambia Adamu, si unaona ninavyokuambia? Usije ukaambia mimi nikija huko. So nione hivi napita tunasalimiana na kwenda zangu Kent Street, wewe wapigie simu. Mimi sipendi hiyo. Adamu hapo bwana Manikadiole bwana. Mpaka wewe mwenyewe ukiwataka mimi nitakushtulia. So nikamwambia poa. Nikarudi zangu kwa Kunjani, kenda nikapanda train Woodstock Station. Kenda zangu mpaka Aida Village nikashuka. Nikapanda ice nikarudi zangu Rylands. Babu Sefu sasa hapo ndo nikawa nimeingiwa na ule uoga, yani sitaki kabisa kuwepo na mtu wa matukio.
Matukio. Kwa hiyo sasa Bunju lakini hakuwahi kufanya naye tena matukio yote ya dada.
Yule dada alishamfuata Bunju na kibao, lakini sasa Bunju hawezi mpaka niwepo na mimi.
Mm. Mpaka uwepo na wewe.
Bunju yeye anaweza ya kwake mwenyewe ya kule mining bag, kwa sababu anakuwepo na
Wale wengine.
mshikaji wake, yani anapenda kule, lakini yule kule hawezi. Basi niende Babu Sefu, nilikaa nimekaa nimepoteza. Ndio nikaja nikakutana naye dukani. Abdul, you running from me? Nikamwambia no, I'm not running from you, Warda. Abdul, we do many things bro. I give you everything you need, Abdul, to you, to make sure we are together, Abdul. Nikamwambia no, yes, Warda, just like that. Mpaka kanambia Abdul, I believe there is another day we're going to be together again. Nikamwambia okay, Warda, don't worry about this. Hiyo kaja Mitchells Plain Town Center dukani kule. Nikambebea vitu vyake, yuko na wale wale ndugu zake wawili, Chara na ule mshikaji mwingine. Kabebea vitu vyake mpaka kwenye gari. Nataka niondoke, yule Chara yule na yule mwingine wakawa wamenizuia, naongea nao. Naambia Abdul, why you running from us bro? We are brothers in blood man, Abdul. You are Muslim and we are Muslim, Abdul. What do you need, Abdul? All protection you have from us, Abdul. Yani kwamba ulinzi wote eti mimi ninao kupitia wao.
Wow.
Sasa pale ndo kichwa kinaniuma Babu Sefu, wana ananiambia ulinzi wote mnao kupitia mimi, wakati mimi muda mwingine niko peke yangu. Na hilo Babu Sefu, hilo tukio hilo la mwisho hilo Babu Sefu hilo liniuma ile mbaya wale watoto.
Mm. Ilikuwaje?
Naona Babu Sefu ni hilo tukio nilokuambia hilo kwenda kuwafikia kwenye mchanga.
Mm.
Liliniuma sana Babu Sefu, kwa sababu nikiangalia naona wadogo. Lakini Warda ananiambia hao Abduli, usione wadogo hawa. Hawa wote wauaji. Bunduki nne yule Warda kazieka pale, alafu zote akachukua akaondoka nazo zile bunduki. Sijui yule mwanamke kaenda kuzispoil wapi sijui. Au kazisafisha kaziweka, wala sikumuuliza mimi.
Mhm. Mwaga moto.
Sababu Sefu badala ile kukaa kukaa. Nikasema mimi hivi mimi nitakaa hivi mpaka lini? Kila siku mtu nikitulia anapiga simu, nikimpigia simu mara anakuja mpaka dukani. Hii itakuwa mpaka lini? Maamuzi sasa ikawa anakuja kwangu yenyewe taratibu bila kuyaforce Babu Sefu.
Taratibu.
Sasa ndo akaanza kunijia sasa mawazo, bwana hapa mimi nifanye mpango wote nipande meli. Fanye mpango wote mimi nipande meli hapa niondoke Ikepu hii. Sasa badala sasa na wakataa kina Buji na mkataa wale, au sio bwana? Basi ilikwenda baadaye wakina Buji wale wakaja wakanigumia mimi kwa Kunjani.
Pale pale Woodstock. Nimekuja zangu kutembea, nimekaa ndani kwa kunjani, mimi nasikia gari nje huko. Wanapenda sana kama yule Azizi yule, anapenda sana kuweka exhaust zile crazy, wanaita crazy exhaust.
Zile ke crazy nini zile crazy car.
Nasikia gari nje napiga kelele. Kunja ananiambia, oya ndugu zako wamekuja. Nikamwambia ndugu zangu akina nani? Ananiambia wewe ni Buju na nani? Na Azizi. Nikamwambia poa. Kweli unaambia mara nasikia hao wanapanda mpaka juu. Oya vipi? Ah, Manikadiole tumekukuta leo. Nikamwambia tumekutana ndugu zangu, vipi? Kila siku bwana unatuahidi nini? Unatuahidi sio kweli ndugu yangu bwana. Au unaogopa nafsi yako? Nikamwambia mimi siogopi nafsi. Sema huwa najiuliza tu. Naambia sasa unakumbuka siku ile tulikwambiaje si? Si ndugu yako, ndugu zako sasa hivi shida vile vile zimetupitia mbali ujue. Au unataka tukakuonyeshe sio maeneo yetu tulokuwepo? Nikamwambia maeneo gani? Anambia Belleville sisi tumefungua duka la spare za magari kama kibongo bongo tu. Tumekodisha sehemu spare za magari kibao tunazo na tunauza. Nikamwambia nitakuja kuona siku nyingine. Naambia lakini Manikadiole bwana, si mpango wetu, si mpango wetu sasa hivi ndio huo. Sisi tunapiga machuma, tunapeleka scrap yard, tunakata spare, si tunaweka dukani. Nikamwambia ngojeni basi wiki inayokuja mimi niacheni nipige kazi. Wiki inayokuja mimi nitawapigieni simu. Poa Manikadiole utatupigia simu? Nikamwambia mimi nitawapigia simu. Poa ndugu yangu. Kafanya sherehe zao pale, wakaenda kuna watoto wa kikaladi wa kike walikuwa wanakaa pale Woodstock, ndio walikuwa marafiki zao. Wakaenda wakawaita, wakaja mle ndani hivi, watu wakawa wanakunywa tu mle ndani. Mimi nimekaa zangu nje Babu Seif. Mimi Babu Seif sasa hivi tu ndo hizi siku nilizokuwepo Bongo hizi na nini ndo nilikuwa nakunywa kunywa, lakini maisha mbele mimi nilikuwa sinywi Babu Seif. Sinywi kabisa. Basi wakaanza sherehe mle ndani, mimi nimekaa tu nje naangalia tu wanavyoshereheka mle ndani. Kreti za pandishwa tu ndani za mitulinga, michupa mikubwa ile ndani. Wao wako wawili, wanawake wako sita ndani. Makunja ni watatu, lakini wanawake wako sita. Makelele ile mbaya ndani. Sasa mimi siwezi kukaa sehemu kama ile. Wakija wakitoka nje huko, ah, Manikadiole umekaa peke yako. Ah, lakini najua uwe uko peke yako huku, uko wewe na kigae tu hapo. Kweli wakiangalia chini nina kigae na kisu. Anambia uko wewe na kigae tu hapo mzee, unakula kichenga tu. Naambia ah, na ndugu zangu si mnakunywa bia huko. Lakini bwana Manikadiole unatukataa kwenda kazi na sisi. Nikamwambia mimi siwakataini bwana. Nyie fanyeni plani alafu siku yote ile mtaona kama mimi nawakataa au vipi. Nikamwambia Manikadiole unatukataa ndugu yetu bwana. Naambia mimi siwakatai bwana. Naambia siku hiyo mpaka Azizi akaanza kulia kwenye pombe. Mimi mwenyewe ilibidi nimshangae. Alia kabisa machozi, Manikadiole unatukataa ndugu zako. Alia. Da. Mimi sikutarajia kama utanikataa hivyo Manikadiole ndugu yangu. Yaani na maana hata mimi nikidondoka uje hata kunizika sio. Wanikataa, analia. Naambia Buju ndugu yako vipi huyu? Anaambia mwangalie ndio hivyo hivyo ndugu yako bwana. Wewe ndio hawakuongea naye huyo ndugu yako. Nikamwambia sasa Azizi unataka nini? Mimi sitaki chochote ndugu yangu bwana. Mimi nataka tuwepo pamoja, sio kwenye mipango yetu. Si tumetoka Bongo kuja hapa kuja kutafuta ndugu yangu bwana. Wewe ukamu unakaa kila siku unakaa kwa muhindi tu. Sisi tunakaa na mjengo wetu, tuna kila kitu ndugu yangu. Analia, nikamwambia acha pombe Azizi bwana, hizo pombe ndugu yangu, acha pombe bwana. Manikadiole mimi wanambia pombe ndugu yangu. Mimi wanambia pombe, naambia naambia acha pombe. Ah, si ndo Babu Seif bwana. Anataka azame kutoa bunduki Mimi sikujua ni yake nini.
Bastola akupiga.
Alipotaka kuzama atoe bunduki, mimi nikawa nimeshamshika kitambo. Alafu mimi nimetia vidole pale kwenye ile tiger hiyo.
Ah,
Kwamba yeye sasa kila atakatie kidole pale haviingii vidole viwili
hawezi kuingia viwili.
Mpaka nikachukua ile bunduki mkononi.
Ndo akazidi kulia. Nikamwambia Buju, unaona, anaambia ni mapombe, hana mpango wote. Sasa huyu kalewa hapa anataka kutoa bunduki kwenye kiuno chake ya nini? Ah, Manikadiole bwana. Nikamwambia kunjani, hebu hifadhi bunduki. Unaambia kalia mpaka kakaa chini. Baadaye akalala pale. Baadaye kuja kuamka pombe hakuna tena. Anauliza vipi? Anaambia hapa wewe si ulikuwa unalia ile mbaya mpaka unataka kutoa bunduki kwa Manikadiole, Manikadiole kishaenda zake. Nilibidi niwaache Babu Sefu. Naona nataka kuniletea mambo ya ajabu, sio maisha yenyewe mabovu, mambo ya ajabu. Ndio maana Babu Sefu ile South Africa watu wakikaa sana wanakuwa kidogo
Crazy.
kutokana na yale maisha. Na siku hiyo mimi nikajikataa, nikamwacha. Nikawaacha kule gorofani, nikateremka kule kunjani, bwana Manikadiole nitakupigia simu. Nikamwambia no sweat bwana. Huyo ndugu yangu hapo akiamka mtamwambia tu mimi nimekwenda zangu si. Basi nikakaa, ile ilikuwa Jumapili nadhani. Nikakaa zangu Rylands Jumatatu ile, nikaenda zangu kazini Jumanne, kazini Jumatano ananipigia simu. Azizi anambia bwana Manikadiole samahani bwana, mimi nilikuwa nataka nitoe bunduki ile sio kwa nia ya kukupiga wewe wala nini bwana. Lakini kutokana nilipokuwa nimelewa wewe ukawa kunielewa sio. Mimi Babu Sefu, mimi nisipokuwa kilewa, nisipolewa, yani nikikaa na mlevi au sio?
Mm.
Yani nikokea, yani mlevi asinifanyie kitu chochote akaona mimi nitasema hii ni bahati mbaya. Yani ujue naweza nikamfanyia tukio moja baya la ajabu. Yani mtu akishalewa tu akija karibu yangu, vile nikimwangalia tu naona huyu kalewa huyu. Sasa akitaka kujaribu kitu mimi tayari nimesha
Kiweza na kubaini yani
Basi wakawa wananipigia simu sana, Manikadiole bwana, mimi sikutaka hivyo. Nikamwambia poa Azizi, tutakutana bwana. Basi niliwakimbia miezi miwili. Sionani nao si. Nenda zangu kazini tu Babu Sefu, narudi pale Rylands, nalala ndani, nenda zangu msikitini, narudi nalala. Ile sasa ile kwenda msikitini najiuliza Babu Sefu, mpaka kuna siku naambiwa nilichukua ile bunduki ile alonipa Warda ile. Nikataka niitumbukize kwenye kama vile chemba yako hiyo.
chemba
Kasema hii bunduki ngoja nikaitumbukize kwenye chemba. Nikaenda, unaambua nikaenda nikafungua mpaka ile chemba kidogo ile. Lakini nikafikiria, nikasema au kamwe niitumbukize hii. Hii si zana hii, niitumbukize ya nini? Basi nikairudisha tena ile chemba gudumu. Nikarudi tena nayo ndani Babu Sefu. Kichwa kinaniuma. Hii bunduki ndio inanisababishia mimi kwenda masehemu kibao, au tokea nipe huyu anipe hii bunduki. Imekuwa yeye anataka mimi na yeye tuwe hii bunduki nini bila aliponiambia na zawadi nzuri ya kukupa, na si ndio aliponipa bunduki.
kitu kimoja.
Sasa ina maana kunipa ile bunduki ina maana kama kanichomeka katika maisha yake. Babu Sefu, malizia hapo kuna baadaye.